Hakika tumetoka mbali na tunaenda mbali. Mungu ametusaidia sana. Sasa wewe wakati ambapo upo, fahamu kwamba we are here to empower you, to impact you and to inspire you. We are here to impact you, to empower you and to inspire you. Hiyo ni vitu ambavyo tunavisimamia. Where media meets moment. Hapa hivi ni mahali ambapo media meets moment. Katika shirika hili tunajua kwamba kuna vitu ambavyo tunahitaji kuweza kujaza kwenye bongo wako unapo endelea na shughuli zako. Sasa kwenye hatua ya marriage mathematics, pote pale ulipo ni kwamba teach your children, teach your children, teach your children. Number one, teach your children how to wholeness looks like, not trauma. Wafundishe watoto wako kwamba kuishi kwa kiungu kunakaa namna gani. Sio kwamba kila wakati ni mikosi na mivurugano kwenye maboma tofauti, kwenye ndoa tofauti. Inakuwa ni uwanja wa vita. Fahari wawili wanapopigana, nyasi ndio unaumia, na nyasi ni watoto kwenye ndoa. Teach your children how wholeness looks like, not trauma. Number two, teach your children how marriage be like by how you love them. May they see a marriage like yours. Yeah. Sio wakati ambapo wakati wanaangalia wanasema ai, kama kuoa ni hivi ama kuolewa ni hivi. Teach your children how a marriage should be like. But may they grow up. Number three, teach your children not to be afraid to make mistakes. Don't shield them from experiencing failure and disappointment. Teach them to run. Teach your children. Teach them not to be afraid experiencing failure and disappointments. Teach them to run and keep trying. I love my parents. I love my daddy. May God give him the grace to live long. I loved my mother. Every now and then huwa napenda kusema I loved my mother, Queen Elizabeth Endesha, General. Keep resting in power. I love my daddy Benjamin Endesha Senior. Walitufunza kitu kwamba kujaribu kupo, sio ukikutana na disappointment sio mwisho. Ndio teach. Number 4, teach your children how to socialize and choose the right friends. Don't isolate them. They did not say that I should isolate from people, but teach your children. Number no. Same even today. Pray. Teach your children. Number 6, teach your children how to handle finances early. Teach your children how. If you cannot teach your children how to handle finances early, even as you go to church, an offering to offer to God.
When they because kwenda kutoka kanisani kule nenda kwa sababu na unamtoa teach the so the number 7, teach your children not to only focus that this instilled in wonder. But no. Number 8, to in my his dear here no it will keep them from wasting time. Teach your teach them how to eat right. Number 11, teach your children, make them be. Number 2, teach your children discipline and believe me, so Hivi kuna kitu teach your number because in teenagehood and as the teach, teach, teach reconciliation. Na ndio maana nikaanza kwenye Chemsha Bongo, ukiwa na serikali kuna mpasuko, na nikasema mpaka kwenye ndoa, kwenye teach with prepare the as a we the remember, sometimes when I say that teach them, but remember the way it is always a teaching. It's a teaching because more is caught than taught. Ukiingia kama na anatoka asubuhi kama so nisamee mtoto wa mbele, kwa sababu aliona ukiwa na bidii, ukiwa ni mtu ambaye Kipindi ulikuwa watakuuliza. Yeah? Mbona hizi tabia amezitoa? Na hiyo ndio sehemu ya Marriage Mathematics. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.